Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wala ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo tunayafanya kwa sababu tumeyazoea, lakini kuna mambo mengine tumetakiwa tufanye kwa sababu tumeamrishwa na ndicho tulichoagizwa. Tukifata yale tuliyoyazoea na tukaacha yale ambayo tumeamrishwa na kuhimizwa, tunakuwa tumepoteza thamani ya wakati wetu huu ambao tumepewa wa kuishi, kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Tukifanya mambo mengi kama tulivyoyazoea, tulivyorithi kwa wazee, mengi huwa yanakiuka utaratibu halali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya mtume aliyemtuma kwetu. Tunatakiwa tujibidishe kusoma na kufahamu yale ambayo ndiyo wajibu wetu, ndiyo tuliohimizwa na ndiyo tuliotakiwa kwa kipindi tutakachoishi hapa duniani kufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu aya ya nambari 35 mpaka 37 za sura ya 16. Waqala alladhina ashraku, na wanasema washirikina. Tumezoea tukitajiwa neno washirikina au watu wanaoshirikisha, labda wengine huenda katika fani za uganga, watu wanaoagua, watazamiaji ramli, wachawi na wanga, ndio huwa wanasema huo ndo ushirikina. Lakini shirki kwa lugha ya Kiislamu, shirki kwa fikhi ya Uislamu ni mtu kufanya jambo lake, iwe ni neno kasema au kitendo katenda au nia yake moyoni akakusudia asiyekuwa Allah. Huo ndo ushirikina.
Antaj'ala lillahi nidda ni kujalia Allah ana mwingine. We ulitakiwa kuweko hapa ujitambue kuwa ni makhluk, umeumbwa, halafu umfahamu khaliq wako aliyekuumba. Maisha yako yote unayoishi yawe ni muamala baina yako na muumba wako. Huku ndo kumpwekesha Allah, kumwabudia peke yake bila ya kumshirikisha. Utakapofanya lolote lile katika amali, iwe ni neno umesema au kitendo umetenda, kwa kumkusudia mwingine asiyekuwa Allah, unakuwa umeshirikisha. Yani weye mtumwa wa Allah ambaye ndiye kakuumba akakuleta hapa juu ya dunia, unawatumikia wengine wasiokuwa Allah. Kwa hiyo umejalia pamoja na Allah kama wako waungu wengine ambao una haki wewe ya kuwaabudia. Hiyo ndo maana ya ushirikina unaozungumzwa hapo. Uliisha kwa wale waliokuwa wanaabudu masanamu, sasa masanamu hayaabudiwi tena, lakini wapo wanaoabudu mpaka leo masanamu. Lakini watu wanafanya mambo sivyo yalivyoagizwa kwenye dini, na wenyewe wanayaona ndo dini, na wanayafanya na roho zao zimetulia, wala hawana wasiwasi, hawaogopi matokeo yao kwenye siku zinazokuja, kwenye ulimwengu ujao wa akhera. Ukiwauliza au ukiwaambia kwamba wanachofanya sio sawa, maneno yao yanafanana na yale ya washirikina wa zamani. Ndio hizo aya zinavyotusimulia. Allah amemshushia mtume wake aya na zimo kwenye kitabu cha Qur'ani tunazisoma kila siku. Miongoni mwa hizo ni hizi ambazo tunazisoma. Waqala alladhina ashraku, na wanasema washirikina wale wenye kuabudu asiyekuwa Allah. Wanasema vipi? Wanasema lau shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay. Lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay, tusingeabudia mwingine badala yake yoyote yule. Kama Allah angekuwa hichi tunachofanya hataki, kisingefanyika, kwa sababu Allah ana uwezo. Lakini madam tunafanya, tunakirudia, kimezoeleka, Allah kataka, ndo maana kipo. Asivyovitaka vyote anazuia. Hoja za kibinadamu. Anafanya mtu mambo yake, kadumu nayo kwa muda mrefu, anayapenda, kisha yazoea. Ukimkataza anasema haya, kama Allah angekuwa hayataki mimi nisingefanya, wala wengine wasingefanya. Lakini madamu yanafanyika ni ya muda mrefu, Allah kayataka, anayalinda, kayaenzi, ndo maana yapo. Kwa hiyo mtu anafanya, hoja yake Allah karuhusu, Allah kakubali. Kwa hiyo washirikina wa zamani walisema hivyo, na washirikina wa leo wanasema vivyo hivyo. Lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay, tusingemwabudia mwingine yoyote badala yake. Kama angetaka mwenyewe, tusingemwabudia mwingine yoyote badala yake. Nahnu wala abauna, sisi wala wazazi wetu wasingefanya kosa hilo kama Allah hataki. Lakini madam linafanyika, Allah anataka. Wala haramna min dunihi min shay, sio kuabudu tu, wala tusingefanya uchaguzi wa kuhalalisha na kuharamisha vitu vingine kinyume na alivyopanga Allah. Tusingeharamisha vitu ambavyo Allah kahalalisha kama hataki, na tusingehalalisha vitu ambavyo Allah ameharamisha kama hataki. Madam tunafanya yanakuwa, kaachia, anataka. Kadhalika qala alladhina min qablihim, haya walioyasema washirikina wakati Qur'ani inashuka, walishayasema washirikina waliopita kabla yao.
Na wanayoyasema washirikina wa leo wanarudia tu maneno ambayo wameshayasema walopita kabla yao. Fahal ala rusuli illa albalaghul mubin, kwani mnafikiria nyinyi jukumu la mjumbe aliyetumwa na Allah, jukumu la mtume yoyote yule liko zaidi ya kufikisha ujumbe aliyopewa? Sasa mtume keshafikisha kila kinachotakiwa, kaamrisha kila kisichotakiwa, kakataza. Kazi ni kwa wenye kuamrishwa na kukatazwa. Ufundi wao na ujuaji wa kusema, nguvu yao ya kujenga hoja haisaidii chochote mbele ya Allah watakapofanya tofauti na walivyotakiwa kufanya. Hiyo ni aya 35. Aya 36 Allah akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakuna umma uliokuja duniani wa watu ukawa haukufikishiwa ujumbe wa Allah. Hata kwa sisi tunaoishi sasa, si hoja kusema mtume hatukumuwahi, hatukumuona, hatumjui. Kwa hiyo tunafanya tuliyoyazoea, tuliyowakuta nayo wazee wetu waliotulea. Sio hoja. Mtume kaja na kazi aliyoifanya ipo, aliyoyaagiza na aliyoyakataza yapo, hatuyataki, tunafanya tunayoyataka sisi. Allah amesema, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu uliokuja hapa duniani ila nimeufikishia ujumbe wangu, nimeupelekea umma huo muonyaji. Hakuna mtu atakayekwenda kutoa hoja au sababu, mimi mtume simjui, sikumuona. Hukutaka alichokuja nacho mtume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumeupelekea kila umma mjumbe. Na kila mjumbe aliyepelekwa kwa umma alikuwa ana lengo moja, pamoja na mengi aliyoyasema, mengi aliyoyafundisha, lakini jukumu kubwa la kila mtume ni kuwatoa watu kwenye kiza akawapeleka kwenye nuru, kuwatoa watu kwenye upotevu akawapeleka kwenye uongofu. Kwa hiyo kila mtume jukumu alilotumwa kwa watu, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi watu, nimetumwa kwenu, munachotakiwa kufanya maisha yenu yote mnayoishi duniani yawe ni ibada ya kumwabudia Allah Mungu wenu mmoja. Mnatakiwa mujue nyinyi mmeumbwa, mumfahamu muumbaji wenu na muabudie yeye peke yake. Wajtanibu taghuta, pangeni haya acheni haya mambo yaliyopangwa na viumbe, fateni yaliyoamrishwa na Muumba. Kila mtume ujumbe mkuu aliokuja nao ni huo, aniabudullaha, enyi watu muabudieni Allah, wajtanibu taghuta, jiepusheni na vitu vya kutungwa tungwa vya kupangwa pangwa na watu au viumbe wengine, majini nani. Kama wako wapangaji, epukeni kufuata mambo yaliyopangwa na viumbe, jilazimisheni kufuata mambo yaliyoamrishwa na Muumba. Mtume akija kufanya kazi hiyo, watu huwa wanagawika makundi mawili. Faminhum, miongoni mwa hao waliopelekewa mjumbe, man hada Allah, hupatikana ambao Allah huwapa hidaya wakaongoka, wakafahamu maelekezo na wakaishi kwa kuyafanyia kazi. Wa minhum, na miongoni mwa watu waliopelekewa mtume, man haqqat alaihi dalala, anapatikana yule ambaye linathibiti kwake tamko la kwamba huyu kapotea, anaishi mpotevu mpaka muda wake wa kuishi unamalizika, anakufa mpotevu na anakwenda mahala pabaya, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani pia, Suratu Taghabun aya ya 2, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Hata mkimkataa, nyinyi ni viumbe, mmeumbwa matumboni mwa mama zenu kizani, mkaja hapa wadogo, mmekuzwa mpaka kila mtu anafikia alipofikia. Akiambiwa la Mola wake aliyemuumba halifahamu, halielewi au haliamini, anayaamini ya wengine na ndiyo anayoishi nayo.
Huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Lakini mkishafika hapa duniani, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, mnatofautiana, wengine wanakufuru, wanamkana muumbaji wao, hawataki mahusiano naye, hawamwabudu. Wa minkum mu'minun, na wengine kati yenu wanaamini, kwa hiyo wanamfahamu muumbaji wao na wanaamiliana naye vizuri. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah amekuwekeni hapa duniani kwa muda, anayaona yote munayoyafanya. Kwa hiyo wamepelekewa watu wote mitume. Matokeo ya kupelekwa mtume kwenye umma wowote, watu wanagawanyika, wengine wanakufuru, wengine wanaamini. Faminhum man hada Allah, baadhi yao Allah huwaongoza, huwapa hidaya, wakaheshimu maagizo ya muumba wao, wakaishi maisha mazuri ya dini na wakamwabudu Mola wao mpaka wanafariki. Wa minhum, na miongoni mwao, man haqqat alaihi dalala, wanapatikana watu ambao linathibiti kwao tamko la kwamba huyu amepotea. Wanaishi mpaka muda unaisha, wanakufa hali ya kuwa wapotevu, japokuwa wamepelekewa mtume. Lakini kama utakufa vyovyote vile, ufe katika imani iliyofanyiwa matendo mema au ufe katika kufru, weye hicho ulichokifanya, hivyo ulivyoishi, utakwenda kukuta matokeo ya mtihani wako huo mbele ya safari. Wama ala rusuli ila albalaghul mubin, mitume hawana jukumu zaidi ya kufikisha ujumbe wa wazi. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, nyinyi mnaoishi leo muna macho mnaona, muna masikio mnasikia, muna nyoyo zinaweza kuzingatia. Hebu tembeeni katika ardhi muangalie athari ya wenzenu walioishi kabla yenu. Mtaona athari ya watu waliofanya vizuri, mkipenda mnaweza mkawaiga, na mtaona athari ya watu waliofanya vibaya, na mkipenda mnaweza mkajikinga na matokeo mabaya yaliyowakuta. Fasiru fil ardi, tembeeni katika ardhi ya Allah, ziko athari za waliopita kabla yenu. Fanzuru, mutembee kwa kujifunza, kwa kuzingatia. Kaifa kana aqibatul mukadhibin, ulikuwaje mwisho wa watu waliomkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, nini matokeo yao katika dunia hii? Aya inayofuata ya 37, Allah amemwambia mtume wake, in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudhillu wama lahum min nasirin. Wewe nimekutuma ni mjumbe tu, mfikishaji tu, huwezi kulazimisha watu wote wakafahamu, wakanyooka, wakawa wema. Kwa hiyo wewe unafikisha ujumbe, athari yake ndo huo mgawanyiko wako watakaofahamu na wako wasiofahamu, wako watakaofanya vizuri na wako watakaokataa. In tahris ala hudahum, wewe kama mtume hata ukafanya bidii gani ya kutaka watu waongoke, uwezo wa kuwaongoa wote huna. Hii tofauti ni lazima ipo kimaumbile. Fa inna Allaha la yahdi man yudhillu, juhudi kubwa utafanya ya kutaka watu wako waongoke, lakini Allah hampi hidaya mtu anayejipoteza mwenyewe. Mtu ukachagua upotevu ndo mtindo wake wa maisha, aliyejichagulia upotevu, wewe huna mbinu ya kumnyoosha. Wama lahum min nasirin, na wataishi katika upotevu mpaka muda wao wa kuishi utakwisha, wanafikwa na mauti hali ya kuwa wapotevu, wataishia kubaya na hawana wa kuwanusuru. Kwa hiyo mitume wamekuja wakaiacha dunia ina mgawanyiko, wako walioamini na wako waliokufuru, na waliokufuru na walioamini hawawivi chungu kimoja, Wanaishi kwenye mazingira ya uadui. Ba'dukum li ba'dhin aduun, mpo kama watu lakini mmetofautiana na mnaishi kwenye mazingira ya uadui. Aliyeshika imani anakuwa ni tatizo kwa mtu ambaye imani kaikataa. Wewe ukishika imani ukathamini dini yako, wewe unakuwa ni tatizo kwa mtu ambaye yeye chaguo lake dunia. Kwa hiyo vita hii haiishi mpaka dunia itakwisha. Mtume kaambiwa kuwaongoa wote huwezi, lakini yule ambaye kachagua upotovu ataishi katika upotevu wake mpaka muda wake utakwisha, na anakufa vibaya, na baada ya kufa hatopata yoyote wa kumnusuru, wa kumtetea. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza al mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al habibu al mustafa al birru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.